Pole, hauna haja ya kuwaza sana. Mimi nipo hapa karibu yako na nipo kwa ajili yako.
Wewe mpuuzi wewe. Mjinga kikaragosi. Wewe mganga gani? Eh? Wewe mganga gani?
Mbona sikuelewi kijana?
Kile anachokifanya kinashindikana alafu nasema mganga, mganga. Eh? Unajifanya unakaa na dawa zako hapo hamna chochote. Mipango yangu yote imefeli.
Maxi, yani namuona ni mtu ambaye hana mambo mengi. Japokuwa vyote ulivyomfanyia lakini bado alikuwa anakupenda. Hebu jitahidi ndugu yangu. Sawa?
Oya, napenda kuhesabu 1 mpaka 10. Twende 1 2 3
4 5 6
7 8 9
10.
Sasa nataka nialishe hadithi, sawa eh? Sawa. Shuleni kwetu huko, shuleni kwetu. Kwa nini mnaendesha gari hamjavaa tai? Ah, mnataka kupeleka nje kwenye shimo eh? Mimi niwaambia mnichangie redio nikanunua gari, nyinyi mkanipa baskeli. Ona sasa, magari yamegongana wote tumekufa. Afu kuna shata, mchana wa shata. Zima taa, zima taa, zima taa, zima taa. We, zima taa, zima taa. Leo nimewasamehe. Kama una wako lete. Lete.
Ehe, Max. Yule jamani niliyekwambia kwamba nilienda kuomba msaada akanikatalia, ndio huyu sasa.
Unajua huyu ni rafiki yangu mkubwa sana. Yaani sijui hata nini kimemtokea.
Huyu ni rafiki yako?
Ndiyo. Yaani nashangaa sana kumuona kwenye hali hii. Juzi tu hapa alikuwa mzima.
Sasa wewe hauwezi kuwa unajua ni kitu gani kilichosababisha mpaka kuwa kwenye hali hii?
Kuna kitu nahisi ndio sababu. Japo sina uhakika wa moja kwa moja.
Kitu gani hiko?
Ni story ndefu sana ndugu yangu. Inabidi tutafute sehemu tukae nikueleweshe vizuri.
Sawa.
Ni nini kimekuleta hapa?
Max, nimekaa nimetafakari, nikagundua wewe ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Na ndio maana kilichonileta hapa kwako ni kukuomba msamaha. Tafadhali naomba nisamehe.
Kwa hiyo umeona mpenzi wako amekuwa kichaa ndio umeamua uje uniombe msamaha, si ndio?
Kichaa? Unamaanisha nani kawa kichaa?
Unajitoa ufahamu. Sasa sikia, hem, tuachane na hayo. Mimi binafsi siwezi tena kuwa kwenye mahusiano na wewe, na wala sitaki hata kuiona sura yako mbele ya macho yangu. Hivyo basi, popote utakaponiona, kaa mbali na mimi.
Maxi, Maxi please.
Oh, najitahidi nisichecheme, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa. Oh, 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 oh,
Natakiwa nirudi duniani kwetu, lakini siwezi kurudi kama sijakamilisha jambo lililonileta. Naomba unipatie ujauzito ili nikienda niwe na uzao wa binadamu.
Amefanikiwa kukuelewa?
Hapana. Na ameniambia kabisa hataki kabisa kurudiana na mimi.
Lakini uliweza kumuelezea kuhusu swala la ujauzito?
Hapana, sijamwambia chochote.
Ulitakiwa umwambie, kwa sababu Max ni mwelewa. Na hiyo ndio ingekuwa tiketi yako ya wewe Max kukupa nafasi nyingine. Sasa usipomueleza fikiri itakuwaje?
Sasa unahisi mimi namwaminisha vipi kama ujauzito ni wa kwake? Ni ngumu sana.
Nisikize nikwambie, na yaani wewe unatakiwa uwe muwazi kwake, umuelezee kila kitu kuhusu Kevin. Kama Kevin hana chochote, hana nguvu za kiume. Na kingine, kama akibisha, kuna njia nyingine, DNA pia mnaweza kupima Ili kuthibitisha hilo.
Sawa, naweza nikamwambia hivyo, lakini sijui hata naweza nikakutana naye wapi, kwa sababu ni mtu ambaye ana hasira na hataki kabisa hata kuniona. Sijui hata namkuta wapi ili nimwambie hicho kitu.
Usiseme hivyo bwana. Milima siku zote ndio haikutani, lakini binadamu sisi tunakutana. Isitoshe kwa hiyo si unapajua. Sasa kwa nini useme tu huwezi kukutana naye wakati kuna swala kubwa sana hilo?
Kisa nitaenda kuongea naye,
Hilo ndio jambo la msingi sana.
lakini kuna kitu kingine nilikwenda pale
Kitu gani?
kaniambia kwamba Kevin kawa na kichaa.
We, Kevi kawa kichaa? Kevi huyu unamjua mimi?
Ndio.
Kevi kawa kichaa.
Tok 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 tok. Sukari zimeisha, wacha amenunua zote. Nimebaki na basi manne na Tunduma. Vipi unaenda?
Kevin,
Kevi, Kevi. Kevi hataki kuongea na wewe, Kevi ameenda kubugani kuuza mayai.
kwani umepatwa na nini lakini?
Mimi siuzi madini, mimi nauza vigari vya kuchezea watoto vidogo vidogo, ukichanganya na samaki chakula kinakuwa kitamu hiko.
Maxi, naomba unisikilize walau kwa dakika moja tu. Kwenye hii dunia hakuna mwanadamu aliyekamilika na binadamu wote hukosea. Maxi, nimetambua kosa langu na ndio maana niko mbele yako kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana Maxi. Unajua yote niliyoyafanya sikufanya kwa kupenda mimi, nilishawishiwa tu, lakini moyo wangu wote upo kwako. Nakupenda sana Maxi.
Mimi nadhani kosa langu ni kukupenda wewe, na wewe ni mwanamke ambaye nikukabidhi moyo wangu, lakini hata hukujali, ukauchana chana tena kwa viombe vikali bila kujali maumivu nilikuwa nikiyapitia. Kusema kweli, sina tena hisia na wewe.
Maxi, please, usiseme hivyo. Unajua napitia wakati mgumu sana kwa sasa. Yote ni kwa sababu nahitaji sana uwepo wako kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba unielewe.
Max, nina mimba yako. Unajua mimi sijaifanya kitu chochote kile na Kevin. Na pia Kevin ana nguvu za kiume. Naomba unielewe Max. Na mwanao Max.